Niseme kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo. Tulikutana kwa siku tatu hapa Msimbazi kanisani, tukipatanishwa, tukizungumzwa juu ya hiki kinyang'anyiro. Na kwa siku tatu zote mwenyekiti alisema yeye hajaamua kugombea nafasi yoyote. Kwa siku tatu. Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Nisiseme wengine mwingine aliyekuwepo, lakini niseme tu Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Kwa siku tatu tukizungumzwa pamoja. Mwenyekiti hataki mimi nitie nia, lakini vile akiulizwa wewe anasema mimi sijaamua. Kwa siku tatu. Sawa sawa. Sijawahi kuzungumza naye chochote nje ya hapo. Chochote nje ya hapo. Unanifahamu? Kwenye hizo siku tatu baada ya mazungumzo mimi nikatoa, nikaambia sasa mheshimiwa unasemaje? Mwafaka ni nini? Nikasema kwangu mimi swala la kuokoa hiki chama huko tunakoenda sio kuzuri. Mimi niko tayari nigombee wenyekiti wa chama, urais nimwachie mwenyekiti. Akakataa kata kata. Shahidi ni John Mnyika, katibu mkuu. Kwa hii habari kwamba mimi nataka vyote siridhiki, narudia tena, si kitu chema kusema mwenyekiti amedanganya. Kwenye hili amedanganya.
Kwa hiyo mwenyekiti alikataa wewe usigombee urais.
Amekataa nisigombee wenyekiti, amekataa nisigombee urais.
Kwa sababu gani?
Wakati yeye anasema yeye hajaamua. Unanifahamu?
Wakati anakataa wewe kugombea wenyekiti na urais aliweka ground gani?
Inabidi tuangalie kwanza, tupime upepo, tufanye nini, ila yeye hayuko tayari. Yeye hayuko tayari kwa siku tatu. Kwa siku tatu. Mnanifahamu? Na nasikia huko wanasema sasa walipelekwa kwa viongozi wa kidini. Niliitiwa viongozi watatu wa kidini, nimekutana na mmoja tu. Hao wengine kwanza nilipokubali tu kukutana nao aka lose interest.
Nani aliitisha hii mikutano ya viongozi wa kidini na kwa sababu gani?
Nilipigiwa simu nikaambiwa, mheshimiwa, tungependa tuwakutanishe tuwazungumze. Baadaye nikajua yeye ndio aliyekwenda kuomba hiyo mikutano.
Hii ni baada ya kutangaza nia kugombea.
Wala sijagombea, harufu tu imetokea kwamba nagombea. Si unajua niliwekewa mgombea. Sasa mimi nishindane na Hezekia Wenje. Wewe shindana aliyemtuma na
Kwa nini unasema Freeman ndo alimtuma Hezekia?
kwa sababu najua hiyo. Kwa sababu najua hiyo. Alimtuma yeye. Sasa nilivyosema tu kwamba sasa nagombea kwake. Sasa mimi siwezi tashindana na mtu aliyemleta Abduli kwangu. Mtu aliyeniambia amepewa hela na Abduli na mamake, mimi nitashindana naye? Nitashindana na huyu aliyemtuma. Baada ya hapo ndio nikapigiwa simu na viongozi watatu. Mmoja kapiga tarehe 16 Novemba, wa pili akapiga tarehe 18 Novemba, watatu akapiga tarehe 20 Novemba, siku mbili mbili. Na wote wananiuliza, uko tayari tukutane na mwenyekiti? Nikamwambia ndio, niko tayari.